Nyingine tena, siku ya pili, wema wako umetufunika tangu tulipoachana jana. Mkono wako umetutetea kwa mengi juu ya maisha yetu, umeponya maisha ya watoto wako, umetuvuta kwa kamba za pendo lako na kutuleta kwenye madhabahu hii. Na mimi narudi mahali pa nyuma nikiacha mikononi mwako kila jambo. E Bwana, shibisha nafsi na mioyo ya watu wako, iwe saa ya kutukuka kwako Mwokozi, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Neno hili ni lako, mkutano huu mkubwa ni wa kwako, mimi ni wako, tunatarajia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu yako kunena mema juu yetu, e Bwana, na zile nguvu zako za ajabu Mungu ziambatane na neno hili, lifanyike uzima katika kila eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka zako za ajabu Mungu zifunike miili na roho za watoto wako. Asante kwa kuwa upo katikati yetu, nami nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Leo pia naomba nisome mafungu mawili, kimsingi yanashabiana sana na kile nilisema jana, na hasa ule mstari wa 11 katika ule Ufunuo mlango wa 12. Tulisoma mafungu mawili, Yeremia nabii, lakini pia tulisoma kutoka Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 11 na wa 12. Sasa neno la leo ni kama vile nasisitiza kile kimetamkwa kwenye ule mstari wa 11 kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Leo naomba uangalie Mithali mlango wa 22, tusome mistari miwili ya mwanzo. Mithali mlango wa 22, tusome mstari wa kwanza na wa pili, halafu tutasoma Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 11 na wa 12. Mahali hapo Biblia inasomeka hivi kwenye kitabu cha Mithali: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Mstari wa pili, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Naomba nirudie. Heri ya Mitume mlango wa 4 mistari miwili wa 11 na wa 12, pameandikwa hivi: yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kwalo. Mkutano, jina la Bwana libarikiwe. Mimi nina jina langu, wewe una jina lako, na kwenye maisha haya yako majina yanayoitwa majina makubwa, yanafahamika, yanazungumzwa. Hata ukienda mahali ambako sura za wenye majina hazijafika, wakati fulani majina yamefika huko, yanatajwa, yanaimbwa, tunasoma mambo mbalimbali kuwahusu wenye majina. Ni majina makubwa. Wenye majina yawezekana waliwahi kufanya mambo makubwa yanayopelekea majina yao yasisahaulike. Lakini siku hii ya leo natamani niseme upekee wa jina moja, jina ambalo ni tofauti na majina yote, jina ambalo nenda uendako halifanani na jina lolote. Ni jina la pekee mbinguni, ni jina la pekee duniani, na hata chini ya ardhi ni jina moja tu. Likitajwa jina hilo, majina yote yananyamaza kimya, hayana nafasi tena. Ni jina la ajabu. Likitajwa mbinguni, taa zinawaka mchanganyiko. Likitajwa jina hilo, wazee wenye sifa wanainama mbele ya jina hilo. Sio jina lingine nitalitaja hapa, na kwa kuwa nitalitaja jina hilo, Tegemea chochote kisicho jina hilo, ni lazima kitoe heshima kwa hilo jina. Haijalishi kina mamlaka kubwa, haijalishi kimepewa heshima, nitalitaja jina ambalo wenye mwili na wasio na mwili lazima wakubali, hata kama hawataki, hata kama hawapendi, hata kama inawakera, hata kama wanasikia kichefuchefu, maadamu ni jina la ajabu, watakiri kwa jina hilo, watakubali kwa jina hilo, watasema ni jina la pekee. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kama unapenda Yesu, nasema jina la Bwana libarikiwe. Kama unajua Yesu ni jina la pekee, chapa makofi kwa huyo ambaye ni zaidi ya chochote. Wakati mwingine unaweza ukakosea, ukimlinganisha Yesu na wanadamu umemvunjia heshima. Ukimlinganisha Yesu na mkuu wa dini yako hujamtendea haki. Yeye hafanani na mitume wala na manabii. Yeye hafanani na mhubiri yeyote. Rekodi yake haijawahi kufikiwa na mwanadamu yeyote, na hayuko atakayevunja rekodi hiyo, ni ya kwake peke yake. Akitajwa chochote unachojua kisicho Yesu kinapiga saruti. Bahati mbaya hujajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini wachawi na majini na mapepo, likitajwa jina hili wanajua, wanakuwa na msukosuko mkali mno. Na hata hapa ninahubiri habari za huyo ufalme wa Mungu unaposemwa hapa, kambi ya adui inakuwa kwenye wakati mgumu mno. Na ndio maana tunaojua kilichofichwa kwenye hili jina, tunaojua kilichobebwa na hili jina, hata kama ukituita wajinga, tunaona ujinga wa urokole unalipa, tunaona ujinga wa urokole una maana. Kama unapenda Yesu piga kelele, kwa kuwa yeye hakuna aliye kama zaidi yake. Haya, vyovyote iwavyo, ukiniita mshamba hainisumbui, ukiniita sijasoma hainisumbui, ukiniita zezeta, wewe ita majina yote, najua ninachokifanya. Nimechagua mwenyewe, nina akili timamu mpendwa, na ndio maana sijageuzia koti, sijageuzia, zinanitosha. Nimegundua kwenye hili jina iko mamlaka ambayo sio ya kawaida. Kama sijasoma kawaulize wachawi, kama sijasoma, kama sijasoma kawaulize wasiopenda Injili. Kama wewe umeokoka, piga kelele Yesu aone Bwana, ya kwamba kwa sababu ya hilo jina tunaishi na kusonga mbele. Haleluya. Nasema haleluya. Kama uko mtu uliokoka, nasema haleluya. Unaijua Yesu yuko hapa, nasema haleluya. Unaijua shetani apende asipende, tumepewa mamlaka ya kupindua serikali yake kichwa chini miguu juu, wala sio ombi, ni amri, na hiyo mamlaka tumepewa. Wako wapi warokole wapige kelele? Kwa imani yako mambo yametendwa hapa. Haya. Akaniambia mahala fulani, akasema Mwakisu, uwe polepole, usijihakikishie mno. Unajua unaposimama mbele ya watu wengine wana mioyo mibaya, wengine ni wachawi, wanaweza kukufanya mbaya. Unaweza kuroga wa Moravian wasiokoka, unaweza kuroga Waruteri waliogoma kuokoka, unaweza kugoma wa Assemblies wasiotaka kuokoka, lakini Waruteri waliookoka, wa Moravian waliookoka, wa Assemblies waliookoka, upande wa kwao iko serikali ya baba yao. Kama unalindwa na nguvu za Bwana, changanya mikono yako kwa huyo, kwa kama alivyokuokoa wewe sio mtu wa kawaida. Haya, wewe shikilia dini yako, shikilia dhehebu lako, ukazikwe nalo na kaburini, utaona kitakachofuata. Niliwapenda Wanyakyusa, waliimba wimbo mzuri sana unanitia moyo. Wanasema siku nitakapokufa mimi niliyokoka nitakuwa na Yesu kaburini. Wanasema ngupasi mbili wangu, umbili wangu wa mbele kya kali yangu ya nani mwipumba mura. Alafu anasema basanga rufa bali na Yesu. Manake Yesu, hata kama wengine watajua wewe ni mshamba, ngoja nikutie moyo. Hata kama huna shule, hata kama unakula kisamvu Jumatatu mpaka Jumapili, hata kama unalalia mkeka, hata kama unatembelea ndoa, kama una Yesu aliye hai, nitie moyo, wewe ni mtu wa maana, wewe sio wa kawaida. Wako wapi wanaopenda Yesu wapige kelele? Kwa kuwa damu Yesu ameokoa, hawa sio wa kawaida. Haya, hey!
Umwakisuyu itibamuroge. Itibamurogo Mwakisuyu. Abaroshi babiri sana. Batakuketera masa abaroshi. Subutu. Wanikute wapi? Niko kamili. Mwanaume wa shoka, yuko mwanaume wa miraba minne, yuko ambaye hachakai. Watu wanachakaa, yeye anastawi. Watu wanaoza, yeye. Sikiliza nikwambie. Akina Hitler wasumbufu, akina Osama walijaribu kutesa tesa, saa ilipofika ardhi imewapokea, mifupa imeoza. Ukienda kufukua makaburi yao hayawezi kufanya chochote na ukorofi wao pamoja na uzuri wao na kupendwa na wanchi wao. Akina Mao, nenda kwenye makaburi yao, makaburi yamenuna. Yuko mwanaume ambaye mfupa wake haujawahi kuoza, haujawahi kuchakaa. Huo uko hapa, atatenda mambo ya ajabu. Haleluya, haleluya. Omba kwa jina la dini yako, hamna kitu kinatokea. Omba kwa jina la Osama, hamna kitu kinatokea. Omba kwa jina la Gaddafi, hamna kitu kinatokea. Liko jina ambalo hata hivi ninavyozungumza, kama umebeba kifurushi cha uchawi, moto unakuwakia. Hivyo nasikia kipimupimo kinaingia ndani yako. Kwa Yesu anajitosheleza. Yesu ni wa peke yake. Aisee, ninyi mliokoka mumeula, mumeulamba, mko sawa sawa. Sogeni mbele na huyo Yesu aliye ndani yenu. Jamani, haleluya. Nasema haleluya. Kwani kuna faida gani? Mchana unaonekana wa maana. Olokole mimi sitaki ujinga tu. Olokole wenyewe ujinga tu, kulialia. Wanajifanya wao ndio watakatifu duniani. Waulize waliokoka. Unajua kwa nini hawaachi? Ukisema wajinga, hayajui kujipenda. Yaone mashamba mashamba mazube. Sisi tunaona hujatusiriba, umetupa karosheni. Tunasonga mbele kwa sababu tunajua kilichofichika katika Yesu Kristo. I say, kama sio huyo wengine tungekuwa tumekufa tukasahauliwa. Kama sio huyo wengine tusingekuwepo leo. Wengine walisema tungekufa miaka iliyopita. Wanakufa wao, walokole wanasitawi, wanapotea wao, walokole wanasonga mbele. We, kama na Yesu piga kelele. Kwa Yesu huyo, wala sio wa kawaida. Haya. Yesu ni wa tofauti. Yuko hapa. Kama wewe usikii, mimi nasikia mpaka mifupa yangu inasema naam. Kwa sababu nina uhakika kama sio Yesu ningebaki vile nilivyokuwa kilabuni na kunywa makangara, ningebaki vile nilivyokuwa wananiendesha makahaba, ukimwi ungenizoa, watu wangesahau kaburi langu. Aisee, kumbe kwa Yesu ni kuanza maisha mapya. Kumbe kwa Yesu ni kuanza mfumo mpya, ni kuanza mtazamo mpya. Wewe kama umeokoka sema niko na Yesu Bwana. Wewe akishakuwa ndani yako sio kawaida wewe. Haya. Sulemani alikuwa na mali, hakuwa mchovu, hakuwa mlalahoi. Najua maisha haya watu, Mungu akikupa neema, akupata neema, uliko unaishi kwenye kanyumba akakupanga, taji wenyewe wa kuuza mkaa. Mungu akikupa neema ukanyanyuka kidogo na mabega yananyanyuka, unaona umeula, kisa kamtaji kameongezeka. Hata hapa tunahubiri, kuna watu ambao pesa inawaambia hapo sio mahali pako. Yaani tunahubiri hapa, mkutano huu utaisha, kuna wengine hawatakanyaga. Pesa inamwambia wewe una hela, hapo ni pa washamba marofa waliochoka. Tayari ameongezeka thamani kwa sababu tu ya vihela vilivyo mfukoni. Tu hela, karatasi, makaratasi yako mfukoni yanamwambia ulokole ni wa watu maskini. Sulemani alikuwa na mali kuliko ya kwako, alikuwa na mifugo, alikuwa na kila kitu. Biblia ikisema mtu alikuwa tajiri, usifikiri alikuwa tajiri wa kubangaiza. Fikiria wakati huo alikuwa matajiri wengi, haisemi yao, inamchomoa mtu mmoja kusema habari ya utajiri. Suleiman alikuwa na mali ya kutosha, Alijua mzunguko wa mali ulivyo, asingeweza kusimuliwa na wewe habari ya mali. Yeye alitakiwa awe mwalimu wako, alielewa vizuri habari ya mali. Natamani niseme na Watanzania ya kwamba kama Mungu amekubariki, kama Mungu ameweka mafanikio kwako, ondoa kiburi cha mafanikio, ondoa kiburi cha pesa, kubali Yesu ni kama unapenda Yesu nipe makofi kwa Yesu, kwa kuwa yeye ndiye zaidi ya chochote. Haya, pesa tumeongezeka na mwendo unabadilika njiani. Unatembea utafikiri na majipu kwa pani, maana pesa imeongezeka. Wakikwambia kuna Yesu unaona Mbalizi yote ni masikini, wewe ndiye tajiri. Wangefuatilia tu hela tu, umekopa hata kukopa. Unajivunia vitu vya kishamba, wenzako hawajivunii ghorofa, hawajivunii magari, ghorofa zinabomoka, pesa zinaungua, majumba yanaharibika, yuko asiyevunjika anayeitwa Yesu. Sikiliza, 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 niseme na wewe mtu wa Mungu, hata shida pesa ziliungua juzi juzi, mali ziliteketea, watu wanateketea, watu wanapotea. Yuko Yesu, yeye ndiye mali ambayo ukisha kuipata umeula. Wewe sio wa kawaida. Suleimani akaona atoe ushauri wa bure tu kwamba ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Alafu kule mbele anasema kuna wakati wenye nacho wasio nacho watakutana pamoja kwa hiyo finyanga. Kuna mahali tunakokwenda ambako hatuendi kwa sababu ya tunacho au hatunacho. Atakachouliza huyo aliyetufanya mimi na wewe sio ulikuwa na ngapi Mbalizi, hatauliza uliwekeza kiasi gani, ulikuwa na mashamba mangapi, hatauliza hivyo. Nina uhakika kuna watu wanadharauliwa kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kwamba hawana chochote. Kama wamejitunza. Uliza habari ya kina Lazaro na masikini mpendwa. Lazaro masikini hakujulikana, hakuna aliyejua hata jina lake, lakini Biblia inasema moyo wake uliambatana na Bwana. Tajiri aliangukia pabaya. Sikiliza, ukifanikiwa kielimu, ukafanikiwa kiuchumi, afya yako ikaongezeka, ondoa kiburi cha mafanikio, weka mafanikio nyuma, weka Yesu aliye mbele yako. Bwana, haleluya, haleluya. Tunahubiri hapa, wengine anajiangalia kwenye vioo vyao.
Mi mwalimu kabisa, nina majukumu ya kitaifa na majukumu nilionayo kila mtu anajua kabisa.
Bahati mbaya shetani, sio bahati mbaya, bahati nzuri. Bahati nzuri shetani anapokwenda kufanya uharibifu kwa mtu haulizi wewe ni wa form 1, form 6, ni wa Makerere au wapi. Na wigo wa Roho Mtakatifu, wewe ni chakula. Ndio maana kuna watu ni matajiri, wana mateso hujapata kuona, wana majumba, wengine hawalali vitanda, wako kwenye mateso, wako kwenye tabu, hujapata kuona. Ana maduka, anaingiza pesa nyingi, hawezi kula hata mayai wala nyama. Mapesa ni maua tu ya kutazama kwa macho. Shetani amepiga pini, lakini nampenda Yesu ambaye hata kama umeteseka miaka mingi, hata kama umeoza, watu wamekata tamaa, jioni ya leo iko tumaini kwa Bwana. Yako mambo ambayo Bwana anakwenda kutenda. Sikiliza Bwana, nilikwambia hivi, Yesu ni uzima. Nilikwambia Yesu ni uzima. Ana heri anayenitazama. Mapiga kelele kwa Yesu ni Bwana na Mwokozi. Haya, haya. Suleiman anasema afadhali kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mali zinapita. Unaweza kuwa tajiri leo, kesho kawa maskini kabisa. Acha kiburi na kuleta nyodo, chezea vitu vingine, lakini maisha haya ni mgeu.
Unaweza kuwa hivi kesho ukawa vingine. Kuna watu ambao hakuna aliyetarajia watainuka, walio chini wananyanyuka, wanapanda viwango, wanakuovertake, unawaangalia. Kwa Mungu hazuiliwi na kitu chochote. Wajanja hawajivunii mali. Usijivunie elimu mpendwa, jivunie mali inayodumu inayoitwa Yesu Kristo. Yeye hakika upande wa kwako, una uhakika na maisha ya kwako. Sikiliza nikwambie mpendwa, wanaume wanapita, usijivunie wanaume, wanaume wanachakaa. Heri kuchagua jina moja, sio jina la wanaume, sio jina la ukahaba. Hayo ni majina mabaya. Jioni ya leo tupa majina hayo, chagua jina la Yesu aliye hai. Nipigie
Unayafahamu, umeyasikia, usije ukalogwa ukayapigia kura hayo. Liko jina unalopaswa kukubali lipate nafasi kwenye maisha yako, si jina lingine, ni jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kusihi mtu wa Mungu, jioni ya leo hakikisha uko upande wa Yesu. Nje ya Yesu hakuna uzima na usalama. Hata
Mtu wa Mungu, fanya uamuzi wa maana jioni ya leo. Kubali Yesu awe Bwana na